Kuelekea dirisha dogo la usajili la Young Africans hivi sasa, tunataka kujua kupitia wewe wale wachezaji wawili au watatu ambao rais aliwasema kuwasajili. Hivi sasa mmefikia wapi kuhusu Bobosi? Amekuwa anahusishwa sana na Young Africans.
Kiujumla, unajua Yanga ni klabu kubwa, kwa hiyo mchezaji yoyote mkubwa lazima anaweza kahusishwa kwenye usajili wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo issue ya Bobosi of course bado haijawa confirmed, lakini ni mchezaji mzuri ambaye sidhani kama kuna timu yoyote ambaye haitamani kuwa na mtu kama yule, kulingana na nafasi anayocheza na uwezo aliokuwa nao. Kwa kifupi tu, kama Young Africans sijaona sehemu ambayo imewekwa official kwamba Bobosi tayari amesha sign contract ya muda fulani, lakini ni tetesi kama ambavyo inazungumzwa, ila si mbaya kana kwamba kusema kwamba aweze kujiunga na Yanga. Hata hivyo unajua usajili wa Yanga safari hii hatujataka kukurupuka. Unajua wanasema yani, unajua tumetanguliza watu na baskeli ya barafu kwenye jua la saa 8. Yaani unawatanguliza, unajua kabisa kwamba hawa hawafiki mbali na yeyuka ile barafu yanabaki maji. Kwa hiyo sisi tunakuja taratibu. Na usajili ambao utafanyika na Yanga sio usajili wa kitoto, sio usajili unamchukua mzee huku unamleta huku alafu unasema kwamba eti ni kijana wa miaka 18. Ni tunadanganyana, tunapotezeana muda tu. Ni mtu ambaye akipata injury muda wote anaweza kukaa nje wiki 200. Sasa wa nini mtu kama huyo? Ndio maana unaona Yanga inahusishwa na vijana wadogo kama kina Bobosi, wakina Mr namba 11, mwenye namba 11 yake yani, umeona?
Nimesikia.
Na kwa bahati nzuri kwa pale Yanga kuna mchezaji mmoja anaitwa Crispin Ngushi.
Yeah, ndio.
Yule ndo anavaa jezi namba 11. Na alivyoulizwa na viongozi kwamba bwana vipi uko tayari kumkabidhi kijana mwenzio hiyo namba vipi? Akasema bwana mimi kwanza yule bwana na mheshimu na naheshimu kile ambacho nakifanya, niko tayari kumpa namba 11. Mimi sijasema ni nani, lakini kijana tayari amesema yuko tayari kumpa namba 11. Kwa hiyo usajili ambao unakuja kufanyika Yanga si usajili wa kusema kwamba ni kama vile dirisha kubwa tunaenda kuunda timu. Hapana, sisi tuna timu ambayo ipo kwenye muunganiko, tunakwenda kuboresha maeneo madogo madogo yale ambayo kidogo tumeona si kwamba hayana watu, yana watu, lakini tunataka tuwaongezee nguvu wale watu ili tunavyoenda toka kimataifa, tusije tukapwaya tukatia aibu zile hamsa hamsa kama walizokuwa wanapokea jirani huko. Sisi hatutaki kuleta vitu kama hivyo katika taifa letu. Tunataka tukienda kule tuonyeshe challenge ya ukweli, mtu akiona aseme yes, this is Young Africa, kweli tunaonekana
Kuna bomu limepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans na limekuwa kama masaa 10 yaliyopita hivi.
sahihi.
Lile linamaanisha nini kwa wadau wa soka wa Yanga? Kwamba ni usajili wa kushtua nchi hii.
Kama nafikiri hapo awali nimesema kabisa kwamba usajili tutakaofanya sisi sio wa kitoto, sio kubahatisha, sio wa wazee, sio wa 200 200. Unajua kwanza kuna watu walikuwa wanaongea sana, oh sisi bwana tunamchukua fulani, tunamchukua fulani. Saa 3:30 usiku kuna afisa habari mmoja naona alipost kwamba leo saa 3:30 usiku kuna jambo, alafu mwisho wa siku hakuna kilichotokea. Yanga kwanza wakawaonyesha watu, ukiwa unahitaji watu unafuata procedure zipi? Unatumiwa barua kwanza, alafu wewe mwenyewe unakiri kwamba tumepokea barua, tuna watu fulani wanatakiwa sehemu fulani. Sasa lile bomu lile limelipuka pale, alafu kuna mtu amecheka. Kama umesikia vizuri ile, yani baada ile teaser kama umeiona vizuri, baada ya bomu kulipuka kuna mtu alicheka kwa sababu kuna watu watakuja kulia.
Nimeiona.
Sasa hatujajua bado kama ni bomu la machozi au ni bomu la kusambaratisha. Kuna watu watapoteana hapa, kuna viongozi watakimbia vilabu vyao, wataambia nini watu? Kwa sababu washahakikishia watu kwamba haiwezekani, haiwezekani. Sasa bomu limelipuka, wasubirie kitu kinachoshuka pale. Sisi Yanga bwana, kwa kweli tunanenepa.
Sio wa kitoto toto.
Yanga itatuua na raha jamani, Yanga.
Pia niliona posti na mchezaji akihusishwa kutoka Azam Football Club, James Akaminko, mtu pori, na anahusishwa na Young Africans.
Fundi.
Hii nayo imeishia wapi?
Unajua Yanga wanafanya kazi kwa kufata weledi na pia ni professional team ambayo ina watu ambao wanafanya kazi kwa kushirikiana. Ile ni ripoti. Unajua timu inapomhitaji mchezaji manake ni ripoti imetoka kwenye benchi la ufundi. Inatoka kwenye benchi la ufundi kwa maana kina kocha Nabi, kina Kaze wamekaa na benchi lao, wameangalia sehemu gani zinapwaya, wakaona basi kumbe hapa inabidi tuongeze nguvu. Na nani wa kuweza kumuongeza? Basi ndo akamuona James Akaminko pamoja na Kipre Junior, kakiberenge kale katoto kale. Kwa hiyo Ni watu ambao tumeona kabisa kwamba wanaweza wakaisaidia timu endapo wakawa pamoja na Yanga. Na ukiangalia si wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri na wana deserve kuchezea Yanga. Unajua kuna wachezaji wengine ambao ili mchezaji akamilike kwa timu za Tanzania, yani aseme nimecheza ligi ya Tanzania kwa mafanikio, hauwezi kufanikiwa bila kuichezea Yanga. Sasa huwezi kusema wewe ni mchezaji mkubwa kabla hujafika Young African. Na Akaminko vision yake ni kucheza mashindano ya kimataifa, mashindano ya Afrika makubwa, si kuja kucheza kombe tu la Mapinduzi peke yake, kuvizia kwenye Azam Confederation Cup sijui unatolewa raundi ya pili ya tatu, kwa sababu najua hata kule hata Azam mwenyewe hawawezi kufika hata finali, huo uwezo hawana. Kwa hiyo James Akaminko ana deserve kuwa Yanga, na ndio maana Yanga waliona kabisa kwamba huyu anaweza akawepo pale na Kipre Junior, na tulituma barua official ikafika na Azam wamekiri wao kwamba wameipokea. Tunasubiria sasa tuambie kibunda ni shingapi, basi sisi tunaingia ndani tunazihesabu. Hizo sio za kwenda benki, hizo tunaingia ndani tunazihesabu tunawakabidhi. Kwa sababu James Akaminko shughuli yake tumeiona. Sasa hafai kubaki pale.
Kiwango cha James Akaminko ni kama kiasi gani cha usajili kwa upande wake kama Young Africans wanamhitaji
Sasa sisi hapo hatuwezi kusema direct kwamba ni shilingi kadhaa, ila sisi tuko tayari kwa pesa yote utakayotuambia na tutalipa.
kumchukua mtu pori?
Lazima tumchukue kwa sababu ye mwenyewe anataka. Yeye mwenyewe anatamani kucheza timu kubwa. Anatamani kuwa na timu yenye fans kubwa, ni fan base kubwa. Akiingia uwanjani uwanja mzima umetapika kijani na njano. Na yeye pia anafurahi kuvaa jezi nyeusi, jezi ya mauaji, made in Tunis, pira popcorn, anatamani kuvaa vitu kama vile pale. Kwa hiyo sio rahisi kuendelea kubaki kule kwa wauza ukwaju au kamikate. Anatakiwa aje kwenye timu ya wananchi aweze kupata burudani na kupata vibe la wananchi.
Pia kuna wachezaji hao Young Africans wamesema ni wachezaji watatu au wawili kuwasajili kwenye dirisha dogo, lakini wamekuwa ni wachezaji wanne: James Akaminko, Kipre Junior, Bobos, Miquissone. Nani ambaye anaweza akapata nafasi kubwa kuingia katika kikosi cha Young Africans miongoni mwa hao wanne? Na wanahitajika watatu ama wawili?
Yanga ni timu kubwa. Sisi tuna uwezo hata safari hii tukasajili hata watu 10 wachezaji wa kigeni. Tukawasajili 10 na wakakaa wakaendelea kufanya mazoezi ya Avic Town, wakawa wanakula vizuri, wanapata mishahara yao vizuri, wakisubiria dirisha kubwa, nani aje achukue nafasi ipi. Yaani sisi kama Yanga tuna uwezo wa kusajili hata wachezaji wengine 20 au 30 mbele. Kwa hiyo ili swala la kusema kwamba eti nafasi iko finyu sio na nini, ni sisi tunaamua, kwa sababu pale pia umemsahau tuna mtu kama Yakuba yuko pale, Lazarus Kambole yuko pale, na wote wametulia wanasubiria kwamba nini ambacho benchi la ufundi inaamua. Kwa hiyo ni swala la kocha Nabi. Hata ikisema sasa hivi analeta majina 50, sisi tutawachukua wote, tutawaingiza Avic Town kwa sababu tuna uwezo wa kuwahudumia, wakala vizuri, wakapata posho zao, wakapata pia na bonus. Unajua kuna timu zingine ziliahidi watu bonus mpaka leo. Kuna watu wanajifanya mara leo huyu kafanya hiki, huyu mwingine kafanya, kumbe posho bonus zile wanazoahidiwa hawapewi.